Kivyangu katika timu ambazo zilizopo, mimi naona kama Taifa Stars ndo analog. Sawa? Yaani ni kwenda kupata experience ya yale mashindano. Hatuna matumaini pengine tutafika mbali. Lakini mpira pia unadunda. Sawa? Mpira unadunda. Unaona bwana. Kuna chochote ambacho kinaweza ikatokea.
Kocha akipanga wachezaji, kila mtu anacheza na namba yake, na hisi tutashinda. Na kocha awe kusikiliza maoni ya watu ayafanyie kazi, na kocha akiyafanyia kazi maoni, basi tunashinda hii mechi. Hakuna kitu kinachowezekana, tutashinda. Nachoomba Watanzania tuisapoti timu yetu, tusikate tamaa, bado uwezo tunao, tukijipanga tunaweza. Na mimi naomba wachezaji wajitume, wajue sisi tunaocheza nao tunacheza nao kama tuko hapa kwenye ligi, tusio tuna uoga.
Lakini kutegemea na kushabikia timu yetu ya taifa ya Kenya hii, mimi ni Mkenya halisi, lakini sishabikii kwa sababu sipendi, kwa sababu utaratibu wa uchaguzi wa hii timu ya taifa ni kwamba imechaguliwa kimakosa, kiubaguzi, kwa sababu kuna wachezaji ambao wengi sana ni wazuri, talanta zao zinaishia kufifia hivyo hivyo. Sasa tukiangalia Tanzania, nimeipenda timu ya taifa ya kule Tanzania kwa sababu moja. Wale wafasi wote wanaingia kwenye vitongoji kutafuta wachezaji na kuwaweka pamoja, wakafanya mchujo. Sasa ile ndio uchaguzi ambao wa timu ya taifa inachaguliwa. Lakini leo timu ya taifa inaangoa Gor Mahia, tuchukue wa fulani, tuingie kwa FC Leopard fulani, Ulinzi fulani. Hii si timu ya taifa, itakuwa ni timu ya bara.
Mkiangalia Harambee Stars ya sasa si Harambee Stars ya zamani. Mchezaji ambaye acheza Harambee Stars wa nyumbani ni mchezaji mkubwa sana, ambaye huyo mchezaji ambaye acheze kama timu ya Gor Mahia ambaye amecheza mchezo wa kimataifa mwaka mzima huu mpaka akafika katika quarter final. So huyo mchezaji utajua wazi ni mzuri. Mchezaji ambaye yuko nje ni ambaye hakuchukuliwa na yuko hapa nyumbani kama goalkeeper wa Bandari Faruk Shikalo, ambaye ni mzuri kwa amesaidia timu yake kushinda mataji. Kwa kuwa hatuna goalkeeper mwingine zaidi ya Matasi Ethiopia, ndio maana huyu amechukuliwa. Lakini wachezaji wa Harambee Stars safari hii, kama ukipigi nje huna nafasi ya kucheza Harambee Stars, kwa sababu tunataka wachezaji wenye ujuzi wa kimataifa ili na sisi tupambane na wale wachezaji wa nchi zingine ambao wachezaji wao pia wacheza nje kimataifa.
Kenya na Tanzania sioni kama wataingia 16 bora, kwa sababu unajua sisi kama Wakenya tunategemea Wanyama, Olunga, sijui injinia. Hatuna ile msisimuko wa timu kisawasawa ya kitaifa. Ukitegemea mtu mmoja akishikwa yule akikabwa, nyinyi mshaumia wengine. Kwa hivyo mi naona Kenya na Tanzania wanategemea wachezaji wawili watatu wa kitaifa, ambapo wamepuuza vijana ambayo talent iko mashinani. Unaona? Tanzania nao pia ndugu zangu nawasikitikia kama vile Kenya, naona nao pia 16 warudishwa nyumbani, kama wategemea Samantha pia nao washaumia, wanarudishwa na wao mapema. Afadhali timu ya Uganda usikie kutegemea mtu, wanategemea timu. Unaona? Ukitegemea timu tayari mtapata ushindi, ni kitu ambaye mko kwa pamoja. Hataji Asha, hataji nani, ngoma inakuwa nzuri.
Mimi naona tunaweza tukapata ushindi kwa sababu tuna kocha ambaye ana mafanikio kwenye kari yake ya mpira, kacheza mpira Ulaya, anajua kuendo wachezaji. Labda watu wengi wanakosa imani na yeye kwa sababu Watanzania tumezoea mafanikio ya haraka haraka. Yaani tunataka tupande leo mmea na tuvune leo leo. Lakini kama tunamvumilia yule kocha ni mzuri. Level ya Kenya na sisi hatutofautiani sana hata kwenye linki za FIFA, kwa sababu wao wanamtegemea mchezaji wa Tottenham huyo na sisi tunamtegemea Samatta, wote wana mafanikio na hawa wachezaji wengine wote tumechanganya wote. Wa Kenya wengine wanacheza huku na sisi wengine wanacheza kule. Kwa hiyo ligi zetu tunashabiana, hata uwezo wetu unafanana. Cha msingi tu ni kuwapa moyo wachezaji na kumpa moyo mwalimu wao. Tutapambana, tutashinda.